Time,
Mnenaji wa neno la Bwana atakayetuhudumia jioni hii ya leo,
the preacher of this evening,
atakayechukua sehemu ile ya kwanza
who is going to be the first speaker,
na mwisho anapomalizia atamkaribisha Askofu Peter,
and the end of his speaking is going to bring Bishop Peter.
si mwingine ni mtumishi wa Bwana, mwinjilisti na mchungaji, naye ni Simon Nambo.
It's not other than a servant of God, an evangelist, and a pastor, Simon Nambo.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Can you clap your hands for Jesus?
Kama una nafasi ya kukaa unaweza kukaa.
You may get seated.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Nisaidie hizi kuzinyanyua hizi.
Can you help me to lift up the voices of the monitor, please?
Tumie nafasi hii kumshukuru Mungu
Let me take this opportunity to thank God
kwa sababu ni siku nyingine ya pekee
because it is another day
kutupa nafasi ya kwenda kusikia neno la Mungu jioni ya leo.
for getting this opportunity to hear the word from the Lord.
Lakini pia naungana mwenyekiti
But I'm with the chairperson of the crusade.
jinsi alivyosema, tunao shukurani kupata wageni kutoka mbali
As he has said, we have visitors from very far
ambao wametuletea habari njema katika mji wetu
that have brought good news in our city
na katika nchi yetu.
and in our country.
Na kwa sababu hiyo tunayo sababu ya kusema Mungu wa mbinguni awabariki,
And because of that, we have the right to say the God of heaven may bless you visitors.
kwa sababu ni upendo wa ajabu kugharimia
Because it is a great love
gharama kubwa kutoka Marekani
to use a lot of money from America
hata kuja kuandaa mkutano kwa gharama zao.
and prepare the crusade for your own cost.
Ni upendo wa ajabu sana.
This is great love.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Basi twende kusoma neno la Mungu
Let us read the word of God
katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 5
in the book of Matthew chapter 5
na mstari wa 8.
and verse 8.
Nisaidie sana hizi.
Please, the sound engineer, can you lift up the voices of the monitors here?
Nyanyulie hizi sana hizi. Aha, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8.
Matthew chapter 5 verse 8.
Biblia inasema,
The Bible says,
heri wenye moyo safi,
blessed are in pure in heart, for they will see God.
maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi,
Blessed are in pure in heart,
maana hao watamuona Mungu.
for they will see God.
Tunaruka tena Mathayo sura ya 7
Let's go Matthew chapter 5
na mstari wa 13.
and verse 13.
Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Enter through the narrow gate,
Mlango ni mpana na njia ni pana
for the wide is the gate and broader is the road that leads to destruction,
iendayo upotevuni, nao ni wengi waingia kwa mlango huo.
and many enter through it.
Bali mlango ni mwembamba
But small is the gate,
na njia imesonga
and narrow is the road that leads to life, and few
iendayo uzimani, nao ni wachache,
find it.
maana yake wanaoingia.
I mean those who are entering that small gate.
Mstari wa 21,
Let us go Matthew chapter 7 verse 21.
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Not everyone who says to me, Lord, Lord,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
will enter the kingdom of God,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
but the one who does the will of my Father who is in heaven.
aliye mbinguni. Amina.
Amen.
Mwenyezi Mungu na mtakatifu sana, tumekutanika hapa jioni ya leo
Father in heaven, the Holy God, we have gathered here this evening
kwa sababu ya upendo wako wa ajabu,
because of your great love to us,
kwa sababu hupendi hata mmoja apotee.
because you don't like even anyone to perish.
Siku zote kutukusanya ili tupe habari ya uzima.
All the day you are gathering to give us life.
Ndivyo jioni ya leo tumekutanika katika viwanja hivi
As we have gathered this evening
Mungu wetu uwe pamoja nasi, useme na kila mmoja moja,
God be with us. Speak to everyone.
na kila aliyeingia katika viwanja hivi
Speak to everyone who is around the crusade.
asirudi kama alivyokuja,
Let him not go back as he has come,
apate kitu kipya katika maisha yake,
but let him find something new in his life.
apate matumaini mapya katika maisha yake, apate uheri katika maisha yake.
Let him find hope in his life. Let him find blessing in his life.
Mungu wetu, karibu katika mji huu Bwana, karibu katika mkutano huu Bwana, sema na kila mmoja kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord, you are welcome in this city. Welcome to this crusade. Speak to everyone for your glory. In the mighty name of Jesus, say amen.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Fanya hiyo.
Do like this.
Haleluya,
Wave like this.
haleluya, haleluya. Amen. Mpige Yesu makofi.
Claps to Jesus.
Nilipokuwa nimeketi pale,
When I was seated there,
nilikuwa natafakari vitu fulani,
I was meditating something.
kwamba kule juu mbinguni tuendako
That in heaven where we are going,
tutakaa namna hii,
we'll sit like this.
kwa maana ya kwamba mkutano huu sio wa dini,
I mean that this crusade is not, it does not belong to any denomination.
huu mkutano ni wa Injili,
This crusade is for the gospel.
wa kila aitwaye mwanadamu
For every who is called the Son of Man,
apate kusikia habari njema
so as he may listen the good news.
zitakazoleta matumaini katika maisha yake,
The good news that brings hope in his life.
zitakazoleta uzima katika maisha yake,
That brings life in his life.
zitakazoleta amani katika maisha yake.
That brings peace in his life.
Haleluya! Acha nikutie moyo na nikupongeze kupata nafasi jioni ya leo kuwepo katika viwanja hivi vya Injili jioni ya leo.
Hallelujah. Let me give you heart and congratulate you to get this opportunity to be in this crusade this evening.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii Mathayo 5 mstari wa 8,
In this Matthew 5 verse 8, Jesus spoke these words
Yesu aliyasema maneno haya katika mlima mmoja kule Mashariki ya Kati.
in some of them
Ule mlima unaitwa mlima wa Heri.
in the mountain of blessing.
Yesu alipokwisha kuketi
When Jesus sat
alisema heri kadha wa kadha.
and he spoken some blessing to the people, and one of those blessings he spoke,
Moja katika heri hizo akasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
blessed are pure in heart, for they will see God.
Haleluya! Hatujaona Biblia inasema
We have not yet seen, the Bible says, that blessed who are going to church, that blessed who are singing, that blessing who are preaching, that they will see God.
kwamba heri wanaosali au heri wanaoimba ama heri wanaohubiri kwamba watamuona Mungu, ama heri waitwao Kristo, ama heri walio na dini.
Or blessed who are called Christians, or blessed who have,
Lakini nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
but the Bible says, blessed who are in pure in heart, for they will see God.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sikiliza nikwambie, katika mambo mengine mtu anaweza kafanya anavyoweza kufanya, anaweza kasafiri kwenda kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine,
Listen to me, my friend. In some other things, as somebody can do as he can do, he can travel from one point to another.
hata asipokuwa na visa, anaweza kafanya namna
Even if he doesn't have visa, he can do anything.
akakuta ameingia nchi anayotaka kwenda,
And he can cross the country he wants to go.
anaweza kaingia mara popote pale anapotaka kuingia.
He may go and he may enter anywhere. If he wants to go there,
Yawezekana na fedha nyingi, anaweza kapenya akaingia.
he might be having a lot of money. He may enter that country.
Yawezekana ana wadhifa mkubwa, anaweza kapenya akaingia, lakini hawezi kuingia mbinguni, hawezi kwenda mbinguni.
He may be somebody with he may get in that country. But he may not go to heaven. He may not go to heaven.
Wapendwa, acha niwaambie, haleluya, ile njia imesonga, ile njia ni nyembamba, ile njia ni wachache wanaoiona, ile njia nao ni ya uzima, nao ni ya uzima, na njia ni Yesu Kristo, na njia ni Yesu Kristo, na njia ni Yesu Kristo.
Beloved, let me tell you, hallelujah, that way is very narrow. It is very small. That way, there are few who find it. That way is the leads to life. It leads to life. And that way is Jesus. And that way is Jesus. And that way is Jesus.
Wachache wanapita ile Wachache wanapita ile njia, wachache wanapita ile njia.
Way. Few are entering that way. Few are entering that way.
Haleluya! Lakini ile njia pana wengi wanaiona, ile njia pana ni wengi wanaiona, ile njia pana wengi wanaiona, na ndio maana utakuta madhehebu mengi, watu wanajaa makanisani, watu wanajaa kwenye nyumba za ibada, watu wanajiita ni Wakristo, lakini matendo yao yanakataa kufanana na Yesu Kristo, lakini matendo yao yanakataa, hayafanani na Yesu Kristo.
Hallelujah. But there is a wide gate. So many people find it. That broader way. So many are entering the broader way. Many are going there. That's why you may find a lot of denomination. People entering in the church. People are gathering in the churches. They are calling themselves Christians. But their deeds, they are refusing. They are refusing to be Christian. But their deeds, they are contradicting them. They are not resembling to Jesus.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu hatutaenda mbinguni kwa sababu tumebatizwa.
Hallelujah. Because we will not go to heaven because we are baptized.
Hatutaenda mbinguni kwa sababu tuna majina tuliyochagua kwenye Biblia.
We will not go to heaven because that we have chosen the Bible names.
Hatutaenda mbinguni kwa sababu tunajua kuimba.
We won't enter in heaven because that you know singing.
Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana.
The Bible says, blessed are pure in heart, they will see God.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana.
Blessed are pure in heart, they will see God.
Moyo safi kwa sababu, moyo safi kwa sababu, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, kwa njia ya kumwamini Yesu tumetakaswa, tumefanyika huru kupitia damu ya Yesu Kristo.
Pure heart because, pure heart because, by the precious blood, by the precious blood, by believing Jesus, we have been cleansed, we have been set free through the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah, hallelujah.
Kwa mauti ya msalabani ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani yake Yesu Kristo imetusafisha, imetutakatisha.
For the death of the cross of Jesus Christ, for the precious blood of Jesus Christ, it has cleansed us. We have been cleansed.
Leo tunaitwa ni wateule katika Yesu Kristo.
And today, we are being set apart in Jesus.
Tuna safari ya kwenda mbinguni.
We are going to, we have a chance to heaven.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema ile njia pana, ile njia pana wengi wanaiona.
The Bible says that wide road, that wide road, many are entering.
Utashangaa wengine hata Wakristo wanapita ile njia, ile njia pana.
You may wonder, even the Christian, they are entering that wide road, that wide road.
Yawezekana ujiangalie usio mmoja wapo katika ile njia, ile njia pana, ile njia pana.
Yeah, it might be. You just look yourself. So you might not be the one to be in that wide road. In that wide road.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ile njia pana walevi wanapita, ile njia pana makahaba wanapita, ile njia pana wezi wanapita, ile njia pana wavuta bangi wanapita ile njia, ile njia pana wachawi wanapita, ile njia pana wazinzi wanapita, ile njia pana, ile njia pana wachoyo wanapita, ile njia pana wenye tamaa, wenye tamaa, tamaa za dunia wanapita ile njia.
That wide road. The drunkards are entering. That wide road. The prostitutes are passing. In that wide road. The thieves are going. In the wide road. The marijuana users are entering there. In the wide road. The witchcraft are going there. In the wide road. The adultery are passing there. In the wide road. In the wide road. The people are selfish are getting there. The people is in the lust. The people is the lust. The lust of this world. They are entering that road.
Unaweza ukashangaa, inawezekanaje mtu aitwaye Mkristo bado akawa ni mchawi?
You may wonder, how can it be? The person is called a Christian, he might be a witchcraft.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Oh, may the Lord help us. May the Lord help us.
Niliwahi kuona sehemu moja hivi,
I've seen somewhere,
ni Wakristo pia
those are called Christians.
wanasema hivyo,
They are saying they are Christians, but
lakini matendo yao
their deeds
kumba ya kufanana na Kristo Yesu.
are contrary to Jesus. To Jesus.
Katika lile kanisa,
In that church,
walimroga mchungaji wao,
they witched their pastor.
mchungaji akarogwa,
And the pastor was affected with the witch.
na waliomroga washirika wake.
And those who did it, that were the followers of that church.
Unajua ilitokanaje?
You know what happened?
Asubuhi moja
One morning,
mchungaji anajiandaa kwenda ibadani,
the pastor was preparing himself to go to church.
akawa amepewa chai na mke wake.
And the wife of the pastor gave to his husband the tea, morning tea.
Wakati anakunywa chai
When he was drinking that tea,
na kwa kitumbua,
and with some bites, African bites,
akachukua akamega ile kitumbua
and he bit that bite,
kikakwama kwenye koo,
and that bite is stuck in the throat.
hakikuenda.
It doesn't go through.
Aliongeza ameze chai kwa wingi,
He tried to drink a lot of tea, but it didn't go through.
haikwenda kile kitumbua. Matokeo yake
The results,
akanywa maji mengi,
he drank a lot of water, and it was not possible.
ikashindikana.
Wakambeba wakampeleka hospitali tena Bugando pale.
And they carried that pastor. They took him to the hospital, at Bugando Hospital in Mwanza here.
Lakini pia asubuhi wanaenda kanisani, washiriki
But you know, by the time the followers were going to the church,
walikuta kwenye madhabahu
they found something in the altar, on the altar.
kuna ng'ombe amechinjwa,
They found a cow that was slaughtered.
alafu akawekwa juu ya madhabahu ile nyama.
And they put that meat of the slaughtered cow on the altar.
Kila mshirika alipokuwa anaingia kanisani
And when every follower,
anakuta kuna nyama kwenye madhabahu.
every member, when he was going in the church, they found meat on the altar.
Walikuwa nafunga breki, anarudi nje.
And they were wondering and go back out.
Alafu ibada haikufanyika siku ile.
Then the service could not happen.
Wakaenda Bugando kumwangalia mchungaji,
They went back to the hospital.
walimkuta amefariki,
And they found their pastor dead.
na lile kanisa likafungwa moja kwa moja.
And that church was closed totally.
Hakuna aliyetamani kuabudu hapo tena,
No one was having a passion to worship in that church
kwa sababu mchungaji amepotea.
because the pastor have died.
Lakini pia aliyechinja yule ng'ombe ni nani
But they were asking themselves, who slaughtered that cow and put on the altar?
hata akamweka kanisani? Kwa hiyo pale ni kama wachawi walishinda.
It seems like the witchcraft won that battle.
Nina habari njema jioni ya leo kwa ajili yako mtu wa Mungu.
But today I have good news. I have good news for you.
Acha nikwambie uzuri wa Yesu.
Let me tell the goodness of Jesus.
Wale waliokiri jina la Yesu ya kwamba ni Bwana ndani ya maisha yao, wamepewa neema ya kulindwa na jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu.
For those who have confessed Jesus, that is the Lord in their life, they have been given grace to be protected by the name of Jesus. To be protected by the name of Jesus.
Waliomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, Biblia inasema mtu akimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu
Those who have confessed that Jesus, that is the Lord and Savior. The Bible says, if the person confesses by his Father, Holy Spirit, and the Son, will come and make a dwelling in his heart.
anakuja anafanya makao kwake. Sasa sikiliza, ni mfano wa chuma.
Listen to me.
Chuma,
The example of the metal, something metal.
ukichukua mfano wa chuma, kipisi cha nondo
If you take a piece of iron bar
ukakiweka kwenye moto,
and you put it in the fire,
au msumari ukiweka kwenye moto,
or even the nail, if you put it in the fire,
kile kinachotokea, ule msumari unakuwa moto,
you know what happens? That nail changes to become fire.
ama ile nondo inakuwa moto.
Or that piece of iron bar becomes fire.
Sasa nenda kukigusa sasa, nenda ushike ule msumari au nenda ushike ile nondo, utapiga tena, unasema nimeungua.
You just going to touch it. You just going to touch it. You just going to take that piece of iron bar. You will cry because you will get burnt.
Hautasema nimeungua moto, hautasema nimeungua, nimeshika, nimeungua nondo, hautasema nimeungua msumari, utasema nimeungua moto, kwa sababu moto ndani ya nondo na nondo ndani ya moto, msumari ndani ya moto na moto ndani ya msumari.
You won't say I've burnt by iron bar. You won't say that you have burnt by the iron. But you say I've burnt by fire. Because there is fire in the iron bar. And the fire in the iron bar. Iron bar in the fire. And the fire in the nail.
Ndivyo inavyokuwa ndani ya Yesu Kristo.
That is how, for those people who are in Christ, those who have believed in Christ to be their Lord and Savior, Jesus comes and makes a dwelling in his life.
Mtu aliyemwamini Kristo akawa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Yesu anakuja anafanya makao ndani ya maisha yake. Nasema hivi, hakuna nguvu ya giza itakayokuweza tena, hakuna pepo atakayekuweza tena, hakuna nguvu za giza zitakazokuweza, hakuna majini yatakayokuweza.
I'm saying this. There is no any darkness power that will prevail. There is no demon that will prevail. There is no power of darkness that will prevail. There is no any demons that will prevail.
Iko jina
There is a name
lipitalo majina yote, nalo linatosha.
that is above of all names. This is enough to have that name.
Linaokoa wasomi, linaokoa matajiri, linaokoa maskini, linaokoa wanawake, linaokoa vijana.
Oh, it serves poor people. It serves women. It serves youth people.
Tumewaletea habari njema, wala sio za dini, bali ni habari za ufalme, habari za ufalme tunakoenda.
We have brought you good news, not the, but the kingdom news. The news of the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Acha nikwambie, hapo ulipo
Let me tell you, there you are sitting.
kuna siku utamaliza safari
There is a time you will finish your journey in this world.
hapa duniani. Ukishika kifuani kwako hapa
If you touch your chest,
utasikia panadunda.
you will see something twinkling.
Kule kudunda pakinyamaza,
And that twinkling, when it comes cool,
utadondoka hapo hapo uliposimama.
you will fall down.
Na ukidondoka, walio karibu na wewe wanasema.
And when you fall down, those people who are surrounding, they will run away.
Kwa sababu gani?
Because
Tayari utaitwa marehemu.
they will call you a dead person.
Sasa nikuulize, safari yako utakapoimaliza duniani,
Let me ask you one question. Your journey, when you finish your journey in this world, what do you think?
unahisi utaenda wapi?
Where are you going?
Unahisi utaingia wapi?
Where are you going?
Unahisi utaingia wapi?
Where are you going?
Hata kama duniani watasali watatosha, hata kama duniani wataweka misa, hata kama duniani wataweka ibada, ikiwa hujafanya mapema matengenezo ya maisha yako, ukatoka njia pana ukaingia njia nyembamba kwa njia ya kulikiri jina la Yesu, napenda kukwambia hautapata nafasi ya kumwona Bwana, hutapata nafasi ya kumwona Mungu, hutapata nafasi ya kuingia mbinguni.
Even if in this world, people, they will worship. Even this world, they will put a service. Even this world, they will put a service for funeral. If you didn't do it early, you didn't make up your heart to leave the wide road and get the narrow road by confessing the name of Jesus, let me tell you, you will not get there. You won't see the Lord. You won't get the chance to see the Lord. You will not get the chance to get heaven.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Sasa jiulize, umepungukiwa wapi?
Hallelujah. You ask yourself, where is your weakness?
Wewe umefaulu mengi, umekosea moja, mengine yote umefanikiwa.
Maybe you have done a lot and you have longed one thing. All the things you have successful, but
Una tatizo la kiburi, mengine yote umefanikiwa.
you have rebellion heart.
Una tatizo la tamaa, hiyo ndio inayokutesa.
You have succeeded, but you have lust. That is troubling you.
Mengine huna hatia, ila tamaa ndio inayokutesa.
You don't have anything bad, but the lust of this world is troubling you.
Vingine hauna.
Other things are right, but you are trouble.
Taabu yako, una hasira, una hasira, una hasira, una hasira inayopitiliza.
You are very, very, you have grudge. You have a grudge person. You are very, very grudge person.
Ukikasirika mpaka unajiuma mwenyewe, usipotoka damu huridhiki.
If you are in that temper, you find yourself biting.
Tatizo lako jingine,
And another trouble for you.
unapenda akina dada
You love so much women, but you are married person.
na mke unaye. Kwa nini haujaridhika?
Why?
Ngoja nikupe ushauri wa bure jioni ya leo, ili ushinde hapo.
Because you are not. Let me give a free advice to you. In order to prevail that,
Jitahidi kumhudumia vyema mke wako.
you have to serve well your wife.
Maana yake mnunulie mavalio yanayotakiwa, mpeleke saluni ikiwezekana, mweke kwenye mazingira ya wakati wa sasa,
You take care of your wife by buying her clothes. Take her to saloon. Put her in a modern way.
ili ikiwezekana fanya mazoezi ya kuwa unaenda naye kwenye sherehe,
If possible, you do exercise to go with her in the ceremonies so that he may get used with that environment.
ili azoee mazingira. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na ukiongeza sasa kumpa Yesu nafasi
Hallelujah. And when you add to give chance to Jesus in your life, you will prevail.
ndani ya maisha yako, ndipo utashinda. Haleluya.
Hallelujah.
Wengine tumeshakata shauri, tumekata shauri ya kutamani kumwona Masia.
Some of us, we have already received Jesus. We have made the decision to see Jesus.
Natamani kumwona Yesu, natamani siku moja, siku moja nimlaki mwana mawinguni, tukasahau shida, tusahau mateso.
One day I want to see Jesus. One day I want to see Jesus. I want to receive him in the clouds. I will forget all the troubles.
Kule juu tunakoenda hakuna vita huko, hakuna magonjwa, hakuna asima na TB, hakuna kansa na polio, hakuna mauti kule, hakuna vilio kule, hakuna umasikini kule, hakuna uhitaji, wote salama.
In that place where we are going, there is no war. There is no sickness. There is no other trouble in sickness. There is no cancer. There is no death. There is no Christ. There is no poor people. There is no need people. We are all fine with heaven.
Lakini je, unayo sifa ya kuingia?
But
Unayo sifa ya kumwona Bwana?
do you have the criteria to see Jesus?
Unayo sifa ya kumwona Kristo?
Do you have the criteria to see Jesus?
Yawezekana una sifa ya dhehebu lako.
You might have the criteria for your denomination.
Kwenye dhehebu unajulikana, unakosali unajulikana, unakosali unatambulika.
You are well known in your denomination. You are well known in your church. You are well known in your church. You are well known in your church.
Lakini kumbe kwa Mungu wetu hujatambulika, hujajulikana, hujafahamika.
But to our God, you are not known. You are not known. You are not known.
Laiti ingeliwezekana kata shauri kuliamini jina la Kristo Yesu, ili utakapotoka duniani upewe neema ya kumpata Mwokozi.
Today, if possible, you take the decision, make a decision to believe the name of Jesus, so that when you may leave this world, you may be given the grace to see Jesus.
Itakusaidia nini kupata dunia yote ukaferi vitu vya mbinguni, ukaferi kumwona Kristo?
It will not help you anything to have all the world and
Itakuwaje?
lose your soul.
Itakuwaje?
How will it be?
Biblia inaniambia kutakuwa na kilio na kusaga meno.
The Bible telling me there will be a cry and gnashing teeth.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ni habari njema za Yesu aliye hai.
This is good news for Jesus.
Ni furaha ya ajabu.
It is very, very happy.
Unaweza ukaangalia kama kawaida,
It's a good happy.
hawezi ukafanyika mkutano bila kusudi.
The crusade may not be happening without any purpose.
Haiwezekani kufanyika mkutano bila kusudi la Mungu.
It is impossible. It is possible to conduct a crusade without the purpose of God.
Wenda usione hivyo leo,
You may not see this today.
wenda usione hivyo leo.
You may not see this today.
Ukweli wa mambo, liko kusudi la Bwana chini ya jua.
But the truth of things, there is a purpose under the cloud.
Liko kusudi la Bwana wiki hii.
There is a purpose of the Lord in this crusade.
Liko kusudi la Bwana juu ya maisha yako wiki hii.
There is the purpose of God in this crusade.
Uko mpango mzuri wa Bwana ndani ya wiki hii.
There is a plan of God for this crusade in this week.
Utamuona Bwana, utaziona baraka za Bwana, utaona wokovu wa Bwana, utakumbukwa na Bwana, utakumbukwa na Bwana.
You're going to see the Lord. You're going to see the blessing. You're going to see the salvation. And the Lord may remember you. The Lord will remember you.
Machozi uliolia Bwana atakukumbuka.
The cries and tears, the Lord will remember you.
Maumivu uliolia Bwana atakukumbuka.
The pain, the Lord will remember you.
Mateso uliolia Bwana atakukumbuka.
The affliction you have passed, the Lord will remember you.
Ziki uliopitia Yesu atakukumbuka.
The Lord will remember you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu ongeza kidogo mkono hivi, ongeza tu kidogo, naenda kumalizia,
You just wave like this. Wave like this and say amen. Loud amen.
naenda kumalizia. Hii spika ni kama haifanyi kazi, niongezeni nguvu hii. Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Fanya hivi kidogo tena, fanya tena kidogo.
You wave like this.
Sema amina kwa nguvu kubwa.
Say amen.
Sema amina tena.
Say a big amen.
Ile Biblia inasema si kila niitaye Bwana Bwana
The Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord,
akaipewa kuingia katika ufalme wa mbinguni,
will enter the kingdom of God,
bali afanyaye mapenzi yake.
but the one who does the will of God.
Sasa hivi kila mmoja anajua, anasema anamtumikia Mungu,
Now, everyone says that is serving the Lord.
anafahamu hivyo.
He knew he's, but the days are coming.
Siku zinakuja ndipo mtajua nani alimtumikia Mungu, nani alikuwa mcha Mungu, nani alikuwa mtakatifu, nani alikuwa mwaminifu, nani alifaa.
Then we will know those who did those who served God, those who were signed, those who are faithful, those who are upright.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Umepewa nafasi ya kutengeneza tena, umepewa nafasi ya kutengeneza tena, umepewa nafasi ya kutengeneza tena.
You have given chance today to make up your life. You have given a chance today to make up your life. You have given chance to make up your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tikisa mkono namna hii.
Wave like this.
Hivi hamjambo kweli?
Are you okay?
Mko sawa sawa?
Say loud amen. Are you okay?
Wangapi wananielewa?
Are you understanding me?
Wanasikia kidogo kidogo?
Are you understanding me?
Sema amina ya kutosha.
Say loud amen.
Si kila
Listen to me.
mtu aniitaye Bwana Bwana,
Not everyone who says Lord to Lord.
hapana, bali mtu afanyaye mapenzi ya Mungu,
No. But the one who does the will of God, that who is redeemed and is faithful.
aliyekombolewa akawa mwaminifu, ana sura ya Yesu Kristo ndani.
He has the face of Jesus in her heart.
Wimbo wa Mwaitega anasema matendo, muitazame matendo, alafu anasema msitazame sura.
There is a song of Mwaitege that don't look my face.
Mimi ningemwongezea hivi na sura tukutazame.
But I can add on that, look unto my face and look unto my deeds.
Haleluya! Lazima na sura.
It is must be possible.
Matendo yanazaa sura, ili ujitambulishe, tutakujua kwamba ni Wakristo ama hapana.
The deeds are producing the face to introduce you, so that you may be known that you are a living Christian or not.
Haleluya! Lazima Mungu ajulikane, wafahamike.
It is must God to be known.
Kwa mfano wa leo, wewe ukapata injili
Let me give you an example. You will not get the gospel.
iliyo pure, safi, wima.
You will not get the pure gospel. It's very direct.
Leo mpaka madoido.
But there are some people who are gushing.
Mtu kama hajafanya madoido hajafahamika kuwa ni mchungaji.
There are some people who are adding something. If you want to add something on the gospel, people will not know that you are a pastor.
Kama hajafanya madoido hajafahamika kama mchungaji.
You know, the people will not know that you are a pastor.
Acha niwalete habari njema watu wa mji wa Mwanza, liko
But let me bring you the good news. The people of Mwanza, there is a name.
jina la Yesu, jina lipitalo majina yote.
There is a name of Jesus. The name above all names.
Haleluya! Katika jina la Yesu watu wanapata kuona.
Hallelujah. In the name of Jesus, people getting sick.
Katika jina la Yesu viziwi wanasikia.
In the name of Jesus, the deaf.
Katika jina la Yesu mabubu wanasema.
In the name of Jesus, the deaf were saying.
Kwa jina la Yesu matasa wanazaa.
In the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu wasioona wanaona.
in the name of Jesus, the blind eyes are seeing again.
Kwa jina la Yesu masikini wanahubiriwa njema, habari njema.
In the name of Jesus, poor people are being preached the good news.
Hakuna haja ya kutambika,
There is no to do rituals.
hakuna haja ya kutambika,
There is no need to do rituals.
hakuna haja
There is no need to do rituals.
ya kutambika.
To do rituals with the sacrifices.
Mtu mmoja alikuwa amebeba mtu mmoja,
Let me tell you one One man was carrying some luggages.
amebeba mizigo. Mzigo mmoja alikuwa ni mchanga amebeba.
He was carrying sands, a bag of sands.
Alikuwa na chupa pingine ya maji fulani hivi amebeba.
And he was carrying the bottle of water.
Halafu alikuwa na tumawe humo ndani.
And he was carrying some stones.
Halafu na tumajani.
And he was carrying some grasses.
Yote amebeba.
He was carrying all those things.
Anaenda navyo nyumbani.
And he was going with them at home.
Ukimuuliza huu mzigo wa kazi gani?
If you ask that man, well, what is this luggage for?
Mbona viko vitu vingi ndani ya kasha moja.
I can see a lot of things in the bag.
Alitoa, alisema kwamba haya mawe
He took those stones
ni baraka ya ujenzi.
and he said, these are blessing for construction.
Hii chumvi inasababisha uponyaji,
And he said, this salt he is the healing salt.
na hii sukari inavuta watu dukani.
And this sugar, this brings people in.
Kama unavyojua baba mchungaji, sukari waka ni tamu.
As you know, sugar is sweet.
Kwa hiyo hii inavuta watu dukani.
This brings people to my shop.
Lakini haya matawi
And these grasses,
yanawakilisha uhai.
they are representing life.
Uhai uko kwenye majani.
Is life in the grasses?
Naye anasali kanisa fulani
And he's worshiping a certain church.
na amepewa kanisani kwake,
And he has been given from the church.
naye akaamini hivyo.
And he's believing that.
Mimi nimewaletea jina moja tu, liko jina moja, Yesu anatosha, hapa anajitegemea.
But today, I have brought you the name. Jesus is enough. Jesus is enough.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Hello.
Hello.
Hey.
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 E.
Hivi hamjambo?
Are you okay?
Hebu fanya hivi tena.
Do like this. Are you okay?
Sikiliza nimalize.
Listen to me. I'm winding up.
Jina la Bwana libarikiwe mno.
May the name of the Lord be blessed.
Ni tamu. Ni tamu.
The name of the Lord is so sweet.
Furaha, ushindi kwa mtu unapopewa neema ya kulijua jina la Yesu.
It is victory for the people. If you are given this grace to know the name of Jesus, when you are given the grace to know the name of Jesus, you will not be stuck.
Unapopewa neema ukalijua jina la Yesu, hautababaika tena, hutateseka tena, hutababaika tena.
You will not be troubled. You will not be in a dilemma.
Yesu ndiye njia, Yesu ndiye mlango, Yesu ndiye uzima wetu.
Jesus is the way. Jesus is the door. Jesus is our life.
Palipo na Yesu pana amani tele.
The place where is Jesus, there is peace.
Palipo na Yesu pana furaha.
The place where Jesus is, there is happy.
Ndio maana hapo mlipokuwa mnaimba
By the time you were singing here,
walikuwa wanaruka ruka wana wa Mungu.
they were dancing.
Hata kama nyumbani hakuna chakula,
Even if at home there is no meal, you have forgotten everything.
umesahau yote. Hata kama nyumbani huna pa kulala, wakati wa Bwana unafurahi.
Even at home, there is no place to sleep. But when the time of the Lord,
Unasahau kuna kulala chini,
when you are enjoying, you forget everything.
unasahau kuwa unadaiwa ukiwa kwenye mkutano kama huu.
When you are praising God, you are forgetting everything. When you are to this crusade.
Kwa nini?
Why?
Mahali popote Yesu anapohubiriwa, Yesu anaposema vizuri, Yesu anapohubiriwa, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana unashuka, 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 unashuka.
Anyway, the place where Jesus is preached, the place where Jesus is preached, the place where preaching Jesus, they are of the Lord, the power of God, the power of God, the power of God is coming, is coming, is coming.
Ufalme wa Bwana ukishuka, viwete wanainuka.
Oh, the kingdom of God. When the kingdom of God comes, the cripples are walking.
Ufalme wa Bwana ukishuka, walevi wanaokoka, wazinzi wanaokoka, makahaba wanaokoka,
When the glory of God comes, the drunkards are getting saved. The adultery people are getting saved. The prostitutes are getting saved.
na wenye tamaa wanapewa kubadilika.
And those people who are with lust, they are being changed.
Acha nikwambie neno hili, wewe sio wa jehanamu,
Let me tell you one word. You are not, you do not belong to hell.
wewe ni wa mbinguni.
You belong to heaven.
Jehanamu ni ya shetani.
Hell is for devil.
Hujaumbwa uende motoni,
You are not created for hell.
hujaumbwa ili uhukumiwe.
You are not created to be condemned.
Mungu anakuwazia mema, yeye anakuwazia mema.
God, the plans for God are good. The plans are God for good.
Asubuhi ya leo amekuwazia mema, jioni ya leo amekuwazia mema, asubuhi ya kesho anakuwazia mema.
This evening, He has planned good things for you. This evening, have planned good things for you. And tomorrow, He's planning good things.
Lakini shetani anakuwazia mabaya.
But the devil is planning bad things.
Unaponao asubuhi, shetani amekuletea habari na kuotea.
When you wake up early in the morning, when you wake up early in the morning, there is a challenge before you.
Unapoamka asubuhi, kuna changamoto mbele yako. Unapoamka asubuhi, adui shetani amejipanga aharibu siku yako.
When you wake up in the morning, the The enemy is preparing to destroy your day.
Watu wa Mwanza, watu wa Mwanza, watu wa Mwanza, watu wa Mwanza, yuko Yesu Kristo awezaye kuleta mema, awezaye kukuokoa, awezaye kukubadilisha.
People of Mwanza, people of Mwanza, people of Mwanza, people of Mwanza, there's Jesus who can bring good things, who can save you, who can change you.
Amekubadilisha. Na halo, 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 hey!
And you have changed us. Hallelujah.
Oh, hey, hey, hey. Hallelujah! Yuko Yesu ali hai, yuko Yesu ali hai.
Hallelujah. There's Jesus. There's Jesus who is alive.
Ah, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Do like this. Do like this. Do like this.
Yaani ingekuwa inawezekana
If possible,
kuokoka kwa lazima,
if possible to get saved by force,
ningetafuta nyundo ya kilo 50
I could have found a 50 kgs hammer.
na kuuliza tu swali moja, unaokoka ama hutaki?
And I come to ask you, are you receiving Jesus or not?
Ama hutaki?
Then I hammer you.
Unanyoka hapo hapo na unasema mwenyewe nakuja kwa Yesu.
And then you confess that I'm coming to Jesus.
Kwa nini?
Why?
Tunakuhubiri vizuri, tunakuonyesha njia ya uzima, tunakuonyesha njia ya haki.
We are preaching the good news to you. We are showing the way of life.
Nimeuona wema wa Bwana, nimeona wokovu wa Bwana, nimeona baraka zake, nimeona kulindwa, nimeona kuponywa, nimeona matendo makuu ya Bwana.
I've seen the goodness of the Lord. I've seen the salvation of the Lord. I've seen the blessing of the Lord. I've seen the security of the Lord. I've been healed. I've seen great deeds of God.
Pungu Yesu hivi.
You wave like this.
Nikwambie mtu wa Mwanza, kama angelikuwa sio Bwana
Let me tell you, people of Mwanza, if it could be not, it could not be the Lord, I could be died already by the Satan.
ningeshafutwa zamani na shetani. Jana
Yesterday,
juzi,
the day before yesterday,
naenda asubuhi ofisini kwangu
I was going to my office.
na nataka kuingia,
When I was about to enter in the office,
mhudumu wa ofisi akaniambia hivi,
the office attendant told me,
tumekuta mambo makubwa, mambo ya ajabu kwenye ofisi yako.
we have found bad things in your office.
Kamuuliza kitu gani?
What are these?
Tumekuta nyoka mkubwa
We have found a very big snake
amezunguka pale kwenye kiti,
rolling on your chair.
halafu
Then
amekufa,
the snake was dead.
amekufa.
The snake was dead.
Nikajua tu kwamba yupo kazini aitwaye Kristo.
I knew that Jesus is at work.
Hata nikiwa nimelala, yeye ananipigania.
Even I'm at sleep, Jesus is fighting for me.
Hata nikiwa safari, yeye ananipigania.
Even I'm in my journey, Jesus is fighting for me.
Hata nikiwa kwenye bahari, yeye ananipigania.
Even I'm in the sea, He's fighting for me.
Hata niwe wapi, mtetezi wangu, yeye yu hai, yeye yu hai, yeye yu hai, yeye yu hai.
Anywhere. Oh, my Redeemer is alive. Is alive. Is alive. Is alive.
Ah, halo, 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 wewe.
Oh, hello, hello.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ah, nitaacha kuhubiri hapo. Amenitetea hivyo Yesu, nitaacha kuhubiri?
Jesus has fought for me a lot of battles.
Hey, siachi.
I will not stop preaching.
Hata waliotuma hilo linyoka wanaelewa
Even those who sent that serpent, that their snake have died, and the preacher is alive at Furahisha.
kwamba linyoka lao limefariki. Alafu Simoni yuko furahi, anasema Yesu yu mwema,
He is preaching the good news.
anasema Yesu yu hai, anasema Yesu ni Mwokozi.
He's telling the people Jesus is alive. He's saying to the people Jesus is Savior.
Watu wa Mwanza, sijaleta dini kwenu, sijaleta dini yangu, hapana.
People of Mwanza, I have not brought any denomination. I have not brought my denomination.
Nimewaletea aitwaye Yesu, nimewaletea Yesu, nimewaletea Yesu, nimewaletea Yesu.
I'm bringing to you Jesus. I've brought the good news of Jesus.
Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea, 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 pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu.
Receive Jesus. Receive. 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 Receive Jesus. Receive Jesus. Receive Jesus. Receive Jesus.
Muko sawa?
Are you okay?
Simameni,
You may stand up.
simameni,
Stand up, please.
simameni,
Stand up, please.
simameni,
Stand up, please.
simameni.
Stand up, please.
Nimehubiri kwako kama dakika 40,
I've preached to you about 40 minutes.
dakika 40.
40 minutes.
Nikuombe wewe uliye mbali mno,
Let me ask those who are very far from the ground,
usogee kwenye uwepo wa Bwana.
you may draw near the crusade.
Sogea kwenye uwepo wa Bwana.
You just come forward, please.
Hebu funika macho yako.
Close your eyes.
Funika macho yako.
Close your eyes, please.
Funika macho.
Close your eyes, please.
Hebu hamia rohoni mwako.
You just get into your inner heart.
Watu wa Mwanza,
People of Mwanza,
uzuri wa injili alionipa Yesu,
the goodness of this gospel.
wanahubiri Kristo mwenyewe.
I'm preaching the little Christ.
Ukimkubali
If you accept this Christ, he will save you.
anakuokoa. Unaongezwa miaka mingine.
He will add you years to live.
Mikosi na balaa itanyamaza.
All the unfortunate and other things will be silent.
Na wewe unamtukuza Bwana.
And you will glorify the Lord.
Na wewe unamsifu Mungu.
And you will praise the Lord.
Weka mikono yako juu.
You lift up your hands, please.
Weka tu.
Lift up your hands, please.
Weka tu mkono wako juu. Weka.
Lift up your hands, please.
Weka juu.
Lift up your hands, please.
Sikia neno hili sasa ukiwa umefunika macho.
Listen to me while you are closing your eyes.
Umejitahidi
You have tried,
ila una kasoro moja.
but you have something lacking for you.
Mtu mmoja alitupwa jehanamu
One person was sent to hell because
kwa sababu ya kukosa msamaha.
for lacking forgiveness.
Hakumsamehe mwalimu wake tu wa kwaya.
He could not forgive his choir master.
Tatizo hilo tu.
That was the problem.
Kwingine kote alikuwa na sifa.
In other things, he was very right.
Kukosa msamaha kulimgharimu.
But he was lacking the spirit of forgiveness.
Kukosa kumwabudu Mungu aliye hai
Lacking to worship the lead God.
kulimgharimu sana.
That costed him.
Nikushauri jioni ya leo,
Let me advise you this evening.
moyoni mwako kama unashuhudiwa huna kosa wewe,
In your heart, if you are being testified by the Spirit that you have no any wrong,
maana yake ushusha mkono. Kama unajua kwa kweli nina hatia,
if you know that I'm not okay, I have something wrong,
nina kosa moja tu, huenda na makosa mawili,
maybe there are two mistakes.
huenda na makosa ya kutomjua Mungu vizuri,
Maybe I'm not knowing my God well.
hayo nao ni makosa.
That also are shortcomings.
Sasa nakushauri ukiwa nyosha mkono wako, pita hapa, sogea hapa mbele, ili kuletea askofu.
I'm advising you now. While you are lifting your hand, come forward, come forward. Come forward, please.
Hebu njoo mbele hivyo hivyo ulionyosha mkono wako, pita mbele.
Come forward, please, while I'm going to welcome the bishop.
Tembeeni kuja mbele, tembea.
You just walk.
Tembeeni hivyo hivyo mlivyonyosha mikono.
Walk, please.
Tembeeni muje, tembea.
Come before us, please.
Tembea.
Come before us, please.
Inua, inua hiyo.
Iye kwake
Tembea.
Come forward, come forward.
Tembea.
lango
Tembea kutoka mbali.
Come forward. Come forward.
Tembea.
Those who are far, come forward. Come forward.
Tembea.
Come to Jesus. Come forward.
li wazi.
Tembea.
Lango ndiye,
Come forward, please.
Tembea.
lango ndiye Yesu Bwana,
Mwenyekiti karibu. Mwenyekiti karibu.
Our
Mwenyekiti.
wote
chairperson, our chairperson.
Mwenyekiti karibu.
waingie kwake.
Wakati anakuja askofu, tembea.
Lango,
Lango, lango, lango, lango,
la mbinguni li wazi. Lango ndiye,
lango ndiye Yesu Bwana wote wa.
waingie
Tembea, tembea, tembea.
You may continue coming.
Tembea, tembea.
Come please, come please.
Tembea.
Come please.
Hili ni lango, hili ni lango la raha, ni lango